Wakulima wameshauriwa kutumia mbegu zinazostahimili ukame kama njia mojawapo ya kukabiliana na changamoto na hata madhara ya mabadiliko ya tabia nchi na hivyo kuimarisha uzalishaji wa mazao. Wakizungumza katika maonyesho ya kilimo katika chuo cha Kibabii katika kaunti ya Bungoma iliyowaleta pamoja zaidi ya wakulima 2000, wataalamu wa kilimo wamesema lengo la maonyesho hayo ni kusaidia wakulima kupata mazao bora kutumia teknolojia mpya.
Kutokana na mazao duni ambayo wakulima katika eneo hilo walikuwa wakipata, sasa wataalamu wamewashauri wakulima hawa waweze kukumbatia mbinu mpya ya ukulima ili waweze kupata mazao bora.
Tukiweza kutoa mafunzo na maonyesho kwa wakulima waweze kuelewa mambo kadha wa kadha. La kwanza likiwemo ni uchaguzi, jinsi ya kuchagua mbegu ambayo inafaa na inastahili kwa sehemu uliopo kulingana na hali ya tabia nchi na mvua na vinginevyo. Ndio kwamba unachagua mbegu, variety ya mbegu ambayo ndio iko sahihi kwa kukuzwa katika sehemu ambayo wewe una shamba lako.
Nyumbani nilikuwa napanda, hata ninachukua ya nini mahindi ya mimi mwenyewe nikifuna mahindi naokota tu mahindi alafu naanika inakauka na alafu narudisha kwa shamba ninapanda. Hata naweza kupanda eka moja lakini nafuna hata nusu gunia. Lakini hapa saa hii nimejifunza niende kwa duka ninunue mahindi, nipande, nipandie mbolea tena nifanye top dressing mara mbili. Sasa saa hii nimejifunza kupanda, nitafuna mahindi.
Kwa upande wa mahindi sikukuwa nafuatilia utaratibu wa kupanda, nilikuwa napanda nachanganya mbolea na mbegu. Sasa tumefunza kuwa ukitaka mazao yako iwe mzuri, unapanda mbegu na uwezi ukachanganya na mbolea. Hiyo upande wa mahindi. Lakini upande wa sukuma nimefurahia sana, hata huwa nakosea kwa chuu mimi huwa na saa zingine na transplant kama imeovergrow.
Hata hivyo, wakulima hao wameshauriwa na wataalamu hawa kutumia mbolea asili ili kuepuka madhara yanayotokana na kemikali.
Unaweza ukatumia hii NutriPlant Organic Fertilizer kutoka kupanda hadi kuvuna, na wakati unapotumia hii mbolea uko 100% sure hakuna chemical ndani. Ni kwa sababu tunahimiza wakulima waweze kutoka katika zile mbolea za kizungu ambazo ziko na kemikali nyingi na zinatuletea madhara ya kiafya.
Augustine Were, NTV kutoka kaunti ya Bungoma.
Asante sana Were kwa taarifa hiyo mtazamaji.